Habari ya muda huu mpenzi mtazamaji, karibu katika kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi cha Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake. Na kama tulivyowaambia, basi kipindi hiki kinakujia kila Jumatano, na leo hii tumetembelea ofisi ya Umati. Ofisi ya Umati tukakutana na mwenyeji wetu, yeye atatueleza kwa undani kabisa kuhusiana na mambo yanayopatikana ya Umati ni kitu gani. Moja kwa moja naanza kipindi changu, naitwa Aisha Mpatila, karibu. Mtazamaji, kama nilivyowaambia, leo tumeingia ndani hapa katika ofisi ya Umati na kutana na mwenyeji wetu, atajitambulisha yeye mwenyewe anaitwa nani. Asalamu alaikum.
Salama.
Vipi hali yako?
Salama.
Mzima kabisa. Haya, mtazamaji anataka kufahamu labda kwa ujumla unaitwa nani?
Mimi naitwa Swedi Twaibu Swedi, ndo mwenyekiti wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania kwa maana ya Umati katika ngazi ya taifa. Lakini pia mimi ndo mwenyekiti wa bodi ya Umati Tanzania.
Mashallah. Leo basi kumbe tuko na mwenyekiti mwenyewe hapa wa Umati, Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, Umati. Tuko naye hapa Sheikh Swedi Twaib Swedi. Moja kwa moja atatueleza Umati hasa ni kitu gani?
Umati ni neno lililotokana na baadhi ya watu katika miaka ya nyuma sana, katika miaka 1900 huko 52, 53, ambapo watu walikuwa wanakusanyika kwa ajili ya kuelimishana juu ya masuala ya uzazi na malezi. Kwa hiyo kwa maana nyingine walikuwa wanatengeneza utaratibu wa kwamba kuhakikisha kwamba wanapataje uzazi, wanapataje malezi. Kwa kutokana na suala zima la Umati ni kwamba baadaye sasa kile chama kabidi kisajiliwe. Kwa hiyo baadaye chama halisi hasa ambacho ni jina linalotumika sasa hivi ni Chama cha Malezi, Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania.
Oh, hii ndo maana ya Umati. Mtazamaji, natumai umeelewa kabisa maana ya Umati ni chama cha uzazi na malezi bora Tanzania, na mwenyekiti ametuelezea vizuri zaidi. Hebu tuambie kabisa hiki chama labda cha Umati nini hasa, yani kilianzishwa mwaka gani kwa ujumla?
Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania kilianzishwa mwaka 1959, lakini juhudi zake zilianza kabla ya mwaka huo. 1959 ndipo kiliposajiliwa rasmi, wakati huo ikiitwa Tanganyika. Kwa hiyo kilisajiliwa kama kwenye sheria ya society ya vyama vya hiari, ambapo yenyewe kazi yake ni kuhusiana na uzazi, yani tuseme ni elimu ya uzazi na malezi, ndio kazi yake. Na wakati huo kinaanzishwa, tayari kulikuwa duniani kumesha kuwepo na hali hiyo ya kwamba kuhakikisha unasimamia hawa wazazi wanapata uzazi wakati gani na wanaleaje watoto wao. Mwaka 1959 rasmi kilianzishwa. Ninapozungumza hivi uelewe kwamba ni kabla ya uhuru wa Tanganyika, ni katika kipindi kile cha TANU, National African Union.
Tunafahamu Umati na hatuelewi iko kisheria, inatambulika zaidi kisheria?
Inatambulika kisheria na unajua mabadiliko ya usajili. Mwanzo kilikuwa kwenye Wizara ya Mambo ya Ndani, kwenye Society Act, sasa hivi kiko kwenye NGO, ambapo wizara inayosimamia NGO. Kwa hiyo ni non government organization. Kwa hiyo imesajiliwa katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kinao uwezo wa kufanya mambo ya ndani na kinao uwezo wa kufanya nje ya Tanzania.
Wa uongozi katika Umati ukoje?
Kwanza muundo wetu wa chama uko katika sampuli tatu. Sampuli ya kwanza ni Umati kwa ujumla kabla ya idara zake. Umati kwa ujumla, kwanza nianze na idara. Idara ya kwanza ni ya vijana, ambapo katika uongozi mzima lazima 21% ya vijana wawepo ndani ya uongozi. Kwa hiyo tunayo idara ya vijana ambayo inaitwa YAM, yani Youth Action Movement.
Iko ndani hiyo na iko muda mrefu na iko ndani ya umati. Lakini muundo wa pili unahusiana na akina mama au tuseme wanawake. 51% kwenda juu ndani ya uongozi wa umati lazima wawe akina mama. Kwa hiyo utaona ni jinsi gani muundo wake ulivyo. Kwa hiyo panga pangua huo muundo unaotaka wa uongozi, lazima hao watu wawili wawepo kwa asilimia hizo. Vijana ndani ya muundo huo lazima wawepo zaidi ya 21%, na ndani ya uongozi huo akina mama wawepo zaidi ya 51. Kwa maana hiyo sasa tunao uongozi kama ifuatavyo. Tunao mkutano mkuu, tunayo kamati kuu ambayo sasa itaitwa bodi kutokana na mabadiliko ya NGO. Sasa hawana neki, wana kamati inaitwa bodi. Hizi non governmental organization zote zinakuwa ni bodi. Alafu tunao viongozi wa kila matawi. Viongozi wa matawi wanapatikana kila mkoa sasa. Mikoa 20 sasa Tanzania bara na Zanzibar tayari tuna matawi ambayo ni mikoa, na kule tunampata mwenyekiti wa mkoa. Mfano mimi sasa hivi ni mwenyekiti wa mkoa wa Dar es Salaam. Kwa sababu ni sharti ili upate ngazi ya taifa uwe mwenyekiti wa mkoa mmojawapo, kwa maana ndio tawi. Kwa hiyo unakuwa mwenyekiti wa mkoa, alafu alikuwepo katibu ambaye lazima awe ni kijana, katibu wa mkoa chini ya miaka 24. Alafu awepo mweka hazina ambaye anaweza kawa ni yoyote, lakini awe na ujuzi wa kihasibu au wa kutunza hesabu, tunasema bookkeeping. Sawa. Kwa hiyo lazima awe na ideas au awe na certificate, na kuna ngazi nyingine kama nitakavyoeleza anahitaji awe na elimu ya namna gani. Sasa katika ngazi hii ya tawi, kinachotokea ni kwamba hawa ndio wanaoenda kutengeneza mkutano mkuu ambao ni wa nchi nzima. Kwa hiyo mkutano mkuu unaundwa na mwenyekiti wa mkoa na katibu wa mkoa. Nadhani hapo utakuwa umeona kwamba na kijana keshaingia hapa na ni chini ya umri wa miaka 24. Ndio katibu wa mkoa akiwa na mwenyekiti huyu. Sharti lake la kielimu sio kubwa kwa kijana, lazima awe na elimu ya form 4 katika angalau ya ufaulu wa D4 na kuendelea, kwa maana ni vijana ambao tunategemea harakati zao, usiwabane sana kielimu. Lakini upande wa wenye viti wa mikoa, katiba ndio imetubana sana, kwa sababu hutakiwi kuwa chini ya degree. Kwa ni kuanzia degree kwenda juu, na sharti uwe na experience katika masuala ya afya na mambo ya uzazi na mambo ya kijamii. Ushaona? Kwa hiyo wale ndio wanaunda. Kwa hiyo tunaona tawi ambao ni mkoa ndio muundo namba 1. Alafu hawao nimeshakueleza ndio wanaotengeneza mkutano mkuu. Sasa ngazi nyingine ni ya bodi ambayo sasa ndio tulikuwa tunaita neki au kamati kuu. Hii inaundwa na watu wafuatao. Inaundwa na mwenyekiti wa taifa ambaye anachaguliwa na mkutano mkuu nilioutaja. Inaundwa na mweka hazina ambaye anachaguliwa na mkutano mkuu niliousema. Na hawa wanaitwa viongozi wa heshima, ni honorary leaders. Kwa hiyo mwenyekiti anakuwa na heshima yake, ana status ambayo inatakiwa ijulikane kwamba wanaingia kwenye hadhi ya heshima. Kwa hiyo mwenyekiti na mweka hazina. Alafu katibu sasa, ambapo nitakuja kukueleza muundo mwingine, anakuwa ni mkurugenzi. Huku nitakuja sasa mkurugenzi mtendaji, huyu yuko kwa namna yake. Alafu wanakuwepo akina mama watatu ambao wanachaguliwa na mkutano mkuu na akina baba mmoja na baba mmoja ndo anaunda bodi. Hao watatu tunawatafuta, wawili wa bodi na mmoja anakuwa treasurer. Ikiwa mwenyekiti wa taifa atakuwa mwanaume, sharti treasurer awe mwanamke, na kinyume chake mwenyekiti akiwa taifa mwanamke, sharti mweka hazina awe mwanaume. Kwa hiyo hao wanaingia huku, uwiano ule ndio unasababisha kuundwa kwa bodi ambayo ina wajumbe 9.
Kwa hiyo mna mwenyekiti, kuna mweka hazina, kuna katibu ambaye ni mkurugenzi, kuna wajumbe wawili akina mama kwa sasa na mjumbe mmoja mwanaume. Lakini humo humo tunakuwa na wawakilishi wa vijana wawili. Mmoja ni mwenyekiti wa taifa wa YAM ambao nimekwambia ni vijana, na mwingine ni katibu wa YAM. Jumla inakuwa kamati kuu ya watu 9. Sasa kuna kitu ambacho ni cha msingi sana ambacho unatakiwa kukijua na watazamaji wakijue kwamba ni cha msingi kuliko vitu vyote. Umati ni chombo au ni taasisi ya kujitolea. Taasisi ya kujitolea ambayo haitengenezi faida, haiko hapa kwa ajili ya kutengeneza faida, lakini pia haiko hapa kisiasa, lakini pia iko huru, autonomous, yani iko huru, ni non profitable, lakini pia ni autonomous, lakini is not here for political issues. Ikifikia hapo, kwa kuwa inajitolea, maana yake hakuna katika hao niliowataja anayelipwa isipokuwa mtu mmoja tu ambaye ni mkurugenzi mtendaji. Kwa namna hiyo ina structure mbili. Yaani Umati ukiona hivi ina miundo miwili. Huu nilikuwa ni muundo wa uongozi, sasa kuna muundo wa kiuendeshaji. Muundo wa kwanza ni wa volunteers, yale watu wanaojitolea. Muundo wa pili ni wa management ambao ni watendaji. Muundo wa wanaojitolea unaongozwa na mwenyekiti wa taifa mpaka kwenye ngazi ya mwanachama, na muundo wa management unaongozwa na mkurugenzi mtendaji mpaka mfagiaji. Hawa wote wameajiriwa, kazi yao ni kuhakikisha wanahudumia hawa wanaojitolea. Kwa hiyo huo ndo muundo ulivyo. Kuna executive ambao ni management na kuna volunteers ambao sasa hao ndo wanafanya kazi ya advocacy, wanaofanya awareness, wanaofanya kulifikisha jambo, kutoa service, kwenda kuwa outreachers, yani kufika mahala wakawa wenyewe ndio wanaosimamia hilo jambo. Kwa hiyo muundo wa kiuendeshaji uko katika makundi hayo mawili, volunteers na management.
Yes. Mtazamaji, natumai basi umeweza kumsikiliza na kumwangalia mwenyekiti akidadavua zaidi kuhusiana na muundo na uongozi wa Umati, na tumeona kabisa kwamba Umati imeundwaje, uongozi mzima uko vipi. Natumai utakuwa umeelewa zaidi na umepata manufaa. Tunapata mapumziko mafupi, tukirudi hapa tutakuja kwa mwenyekiti moja kwa moja atuelezee basi mambo mengi kuhusiana na Umati. Karibu mtazamaji, bado unaendelea kuangalia kipindi hewani, ni Jukwaa la Taasisi na Kazi Zake, na leo tuko Umati hapa, tuko na mwenyekiti wetu ambaye ni Sheikh Swaid Twaib Swaid. Yeye anatuelezea mengi zaidi kuhusiana na taasisi hii. Sheikh, tumeona mambo mengi kuhusiana na muundo, tumejua Umati ni nini sasa hivi. Hebu kazi za Umati hasa katika jamii na duniani kwa ujumla ni zipi?
Katika kitu ambacho nitakisema cha ajabu hapa na watazamaji na wasikilizaji na wewe mwenyewe mtashtuka, ni kwamba sisi kazi yetu ni moja tu. Kazi yetu ni suala zima la afya ya uzazi basi. Afya ya uzazi.
Ya uzazi. Labda afya ya uzazi kwa vipi, labda mtu anavyoenda kujifungua au hili liko vipi? Afya ya uzazi mnamwangalia mzazi au mnamwangalia vipi? Labda tufafanulie kwa hilo.
Afya ya uzazi tunaangalia vitu vitatu. Kitu cha kwanza tunaangalia kumpa habari mtu namna ya afya ya uzazi inavyokuwa. La pili kumpa elimu ya afya ya uzazi, na la tatu kumpa huduma ya afya ya uzazi. Kivipi? Ndio maana suala zima la uzazi ni jambo pana. Mle ndani kuna magonjwa ya uzazi, mle ndani kuna wakati wa kupata uzazi, mle ndani kuna malezi ya namna gani unaweza kuliendea jambo la kuzaa kwa maana ya kupata mtoto. Lakini kabla ya kupata mtoto utalazimika kuolewa au kuoa. Vitu vyote hivyo ndio kazi yetu, na ndio maana utakuta sisi kazi zetu tunakwenda mpaka mashuleni Kwa sababu tunazo stages za kuelimisha elimu ya uzazi. Tunaanza chini ya miaka 18 kushuka chini mpaka yule ambaye ana akili za wastani, kwa maana ya primary schools, unaona. Alafu tunakuja 18 kwenda mpaka 24 ambao hawa sasa ndo wanakuwa viongozi, wako katika secondary schools na vyuo, unaona. Alafu baada ya hapo tunakwenda mpaka miaka 35 kwa upande wa vijana. Lakini tukija kwenye malezi sasa, tunachukua jumla kuanzia kabla ya ujauzito, ujauzito, kujifungua, kulea mpaka kuzeeka. Umeona hiyo? Kwa hiyo wote tunawapa elimu ya uzazi, tunawapa elimu ya nani, tunawapa habari za uzazi, alafu tunawapa huduma ya uzazi. Lakini unaweza ukajiuliza kama ulivyosema, ili uingie kwenye vitendo sasa utafanyaje? Kwa mfano sisi tunazo clinics, tunavyo vituo vya kutoa elimu ya uzazi karibu kila mkoa. Na katika mkoa mwingine unayo iko sehemu mbili. Na pia ofisi zetu zinatumika na zina eneo ambalo ni la kutoa elimu ya uzazi, kutoa ushauri wa uzazi, kutoa huduma ya uzazi. Anaweza kaja, tuanze na mtoto mdogo. Anaweza kaja binti yuko darasa la 7, la 6. Tunafahamu mtu akiwa matured, akibale, kuna vitu vinamkabili. Ushaona? Huyu mtu anahitaji apate elimu ya namna gani anaweza kukabiliana na hali hii. Na ukizingatia utandawazi sasa hivi kila kitu kinaonekana dhahiri kwenye kiganja. Huyu mtoto atakuwa anaona vitu vingi sana. Unamsaidiaje huyu ili hicho anachokiona umfahamishe kwamba akijamfikia? Yaani hiki ni sawa, unaweza ukakifanya, lakini kwa sasa huwezi wewe kukifanya, hujafikia wakati wa kukifanya. Ndiyo kazi tunayoifanya. Lakini umeshapata sasa ujauzito, mfano akina mama anaenda hospitali, tunao wajibu wa kumshauri apime na magonjwa mengine. Hiyo ndio elimu ya uzazi. Apime HIV kwa maana wakati wa kujifungua asije akamwambukiza mtoto. Tupime mambo ya hali ya afya yake, ushaona, kwa sababu kisheria Tanzania haturuhusiwi sisi kutoa kufanya abortion, haturuhusiwi. Yani ni wamefuata dini ya Mwenyezi Mungu, hatutaki kutoa. Lakini unaweza ukakuta mama mjamzito ambaye ana hali mbaya ambayo sheria na masuala ya kiafya inabidi ile mimba itolewe. Atapata wapi hizo habari? Lazima aende kwenye vituo vya afya na vituo vya kushauriwa. Lakini sio hilo tu, kuna ugumba. Kuna watu wanapata ugumba, kumbe ni namna ya hormones, namna ya kitaalamu, wana namna wanavyokosea. Hiyo ndo afya ya uzazi. Lakini isitoshe kuna huyu binti huyu tunajaribu kumwangalia kawa matured, anaweza kila kitu, anaweza kukutana na mwanaume na akapata ujauzito, lakini kiwango cha umri wake kinamtosheleza kuweza kumtoa yule mtoto. Na ndio maana unakuta kuna vifo vya watoto kutokana na mimba za utotoni. Ukisikia mimba za utotoni, hatuingilii masuala ya kidini, tunaingilia masuala ya afya na usalama wa mtoto, kwamba kuna kiwango cha mwanamke ambacho akifikia hawezi kumudu ule ujauzito kwa kipindi cha miezi 9, kwa hiyo mimba inaweza ikatoka mapema na ikampeleka. Au kuna kiwango anachoweza kukitoa anaweza kupata ujauzito, lakini wakati wa kujifungua ikawa tabu, kwa sababu kuna viungo vingine bado vina develop. Unaona, akashindwa kuzaa katika hali ya kawaida, akaanza na visu mwanzo mwisho, mwisho akaharibu himaya. Lakini pia kuna kitu ambacho tunakiangalia. Mtu huyu akishapata ujauzito na akajifungua, na kwa bahati mbaya akapata ujauzito nje ya utaratibu, kwamba hakuolewa, huyu ndio safari yake imeishia hapo. Hawezi kusoma tena, hawezi kupata haki zake za msingi. Sasa hiyo ndio elimu ya uzazi na matokeo ya elimu ya uzazi. Kwa hiyo ni swala pana ambalo huwezi kulielezea kwa muda mfupi kama huu.
Mtazamaji, yani hapa wenyewe wanasema nimehemewa. Mimi nilikuwa najua umati juu juu tu, mnasaidia juu juu, kumbe kuna vitu ndani ya umati vinapatikana. Mtazamaji, moja kwa moja Sheikh, labda hutueleze kutokana na vitu vyote vinavyofanyika, labda jamii imepokeaje ile swala Mnapopeleka elimu labda kwamba jamii tunataka iwe hivi na hivi na hivi, au sisi umati tunatoa elimu hii na hii, jamii kwa ujumla inapokea vipi haswa?
Kwa wastani kuanzia miaka hiyo ya 60, sasa hivi tunaweza tukasema tuna miaka 63 hiki chama. Mimi sijui ni mwenyekiti wa 10 na ngapi wa taifa, sawa. Jamii imekuwa ikituelewa, na imetuelewa kwa sababu gani? Wenyewe ndio waliounda hiki chombo. Hiki chombo asili yake kimeundwa na watu wenyewe, ni raia tu wa kawaida, sio chombo kinachoundwa na serikali wala nini, ila kutokana na kazi yake kuwa za umuhimu ambazo inafanya kazi na Wizara ya Afya, inafanya kazi na Wizara ya Serikali za Mitaa, yoyote itakavyokuwa wakibadilisha jina, sasa hivi ni TAMISEMI, lakini serikali za mitaa kwa maana kuanzia kijiji, mtaa, kata, wilaya, mkoa, ndio tunaoshughulika nao. Yaani ukisikia swala la afya ziko ndani ya TAMISEMI zile, yani sisi ni part and parcel ya hilo. Lakini pia tunao wataalamu sisi. Yaani kwa mfano sisi tunafanya kitu kimoja ambacho wengi wanakuwa wakijua. Hivi ninavyokueleza tuna miradi zaidi ya 13 ya nje ya nchi ambao watu wanakuja au mataifa mbalimbali kutoka Uingereza, kutoka Marekani, Ujerumani, Japani, ambao wanakuja kusimamia hii elimu ya uzazi. Kwa hiyo wanaajiri madaktari, wanaajiri mabwana afya, wanaajiri manesi ambao ndio watafanya kazi hii. Kwa hiyo ukienda hata pale Dodoma unakuta kuna kliniki ambao watu wanatibiwa pale na wanapata elimu ya uzazi pale, na kuna kitengo maalum kwa ajili hiyo, na kuna daktari fuli ambaye analipwa na huo mradi. Kwa hiyo sisi kazi yetu kama volunteers ni kuhakikisha tunafika kila sehemu kwa ajili ya kuokoa afya za watu katika Tanzania. Kwa hiyo unaposema kwamba wamepokeaje, hakuna wa kupokea kwa sababu hili jambo ni letu sisi kule mtaani. Kwa hiyo ni kila mtu ni mwanachama wa Chama cha Uzazi na Malezi Bora, ila tu kwamba kwa vile mambo ya kisheria, amejisajili, amelipa ada, hayo ndio tunayotofautiana tu kwamba, lakini watu wote ni kama chama ambacho wewe pia ni mwanachama na yule anayenitizama naye ni mwanachama na yeyote atakayenisikia ni mwanachama, kwa sababu hakuna asiyetaka afya ya uzazi wala kutoa ushauri juu ya elimu ya uzazi.
Hali ya umati labda hapa nchini tumeiona hali ilivyo na mapokezi yake. Tunajua umati kumbe ni taasisi kubwa kwa nchi ya nje, na juzi tu tumeona hapa mmeweza kwenda kwenye mkutano mkubwa kule Colombia. Hebu tuambie mnashirikiana vipi na nchi za nje na ili swala zima la
Kwanza baada ya kuanzishwa Chama cha Uzazi na Malezi Bora Tanzania, mataifa mengi walikiunga mkono kama ambavyo mpaka sasa hivi wanakiunga mkono. Kwa mfano ukiangalia United Nations, juzi tulikuwa na UN na katibu mkuu, mkurugenzi mkuu wa UNFPA. Tulikwenda Zanzibar juzi wakati wa kuzindua mkakati wa kusaidia vijana na elimu ya afya uliofanyika Nairobi, lakini tukaja kuizindulia pale Zanzibar ambako mgeni rasmi alikuwa Rais mstaafu Dr. Jakaya Mrisho Kikwete, na sisi tulikwenda pale kama part ya huduma hiyo, na Zanzibar ni branch ambayo ni branch yetu. Baada ya kuanzishwa, na wengi ninapozungumza hivi wengi wanajua, ambao wananitizama na kunisikiliza wengi watakuwa walishaguswa, na si ajabu wanajua zaidi kuliko hivi ninavyoeleza. Mwaka 1973 tulipata kuwa wanachama wa shirikisho la vyama vya uzazi na malezi bora ulimwenguni, inaitwa IPPF, International Planned Parenthood Federation. Hii ina wanachama zaidi ya 142. Ikiwemo Afrika, ikiwemo Asia, mataifa yote. Kwa hiyo hata tulipokwenda Colombia, nchi ya Colombia ni mwanachama. Licha ya hivyo kuna taasisi ambayo ni mwanachama wa IPPF. Kwa hiyo unaweza kuwa mwanachama kama nchi, unaweza kuwa mwanachama kama taasisi, kulingana na kiwango chako cha elimu ya uzazi na malezi unavyoitoa. Wao kwa sifa hizo ndo unakuwa hivyo. Mwaka 1973. Hii shirikisho mpaka sasa lina miaka 70. Sisi tuna miaka 63.
Utaona ni jinsi gani tunavyoshirikiana kimataifa. Sasa tunachokifanya, kwa nini tulienda Colombia? Kila mwanachama wa shirikisho hili yeye ni mjumbe wa mkutano mkuu wa shirikisho hili. Kwa hiyo sisi kama wanachama tulikwenda kuweka uongozi wa miaka 3 ijayo, mwenyekiti wa bodi, wajumbe wa bodi, alafu wale ndio wanateua katibu mkuu wa IPPF. Hao sasa kuna faida nyingine ambayo nataka uijue. Nimekueleza awali kwamba kuna management ambayo inalipwa mshahara. Wale ndio wanayomlipa mkurugenzi, wakuu wa idara, madereva, magari, wahudumu wote wanaotuhudumia ndio wanawalipa mshahara kila mwezi. Wanaleta zaidi ya dola 700,000 Tanzania kwa ajili ya kuwahudumia hawa na kuhudumia vikao vyetu tunavyovifanya, kwa sababu tu ni wanachama wa IPPF. Kwa unaposema tunashirikije kimataifa, chukua hiyo sura uone sisi bado ni wanachama wa chombo cha kimataifa. Sisi bado tunaletewa huduma za afya kutoka mataifa mbalimbali, wanakuja private projects na projects za kimataifa na projects za UN tunazo hapa. Na hivi sasa hivi kutakuwepo na mradi ambao utakuwa ni mkubwa utakaofanyika Katavi, Morogoro, na mwingine utafanyika Ruvuma, na mwingine utafanyika Pemba, ambao sasa ni mwaka Januari, ni mwaka ujao 2023. Hiyo ni miradi mipya itakayoongezeka kwenye miradi mingine. Yote hii ni kwa ajili ya afya, na yote hakuna mradi wa Tanzania hata mmoja. Yote ni makampuni ya nje. Kwa hiyo unaposema kwamba tunashiriki vipi, ndo ushiriki wetu ni hivyo. Sisi ni wanachama wa shirikisho la vyama vya uzazi na malezi bora duniani, lakini bado tunapata wahudumu na wasaidizi wa afya ya uzazi kutoka mataifa mbalimbali.
Mtazamaji, natumai basi utakuwa umepata maelezo mazuri kabisa kuhusiana na UMATI, chama cha uzazi na malezi bora Tanzania. Na leo hii tuko naye mwenyekiti Sheikh Sweid Twaib Sweid, ameweza kutufafanulia vizuri kabisa ushirikiano wanaopata mpaka kule nchi za nje. Tunaambiwa kwamba katika ushirikiano kuna mengi zaidi. Tukija Sheikh Sweid, kila kwenye zuri bwana kuna changamoto. Labda tuambie changamoto mnazozipitia UMATI ni zipi hasa?
Changamoto zipo kama ulivyosema. Kwanza, changamoto ya kwanza ni kwamba hatufikii kwenye malengo yetu, kwa sababu tulitaraji tuenee nchi nzima mpaka vijijini kule, lakini kutokana na kile tunachokipata kutoka kwenye mataifa mbalimbali na kile tunachosaidiwa, tumeshindwa kufika kwenye asilimia hata 90, 80 ya lengo letu. Unakuta kwamba tukisema kwamba makadirio tuko kwenye karibu asilimia 40 ya malengo yetu, kwa sababu tunahitaji usaidizi. Kwa nini tunahitaji usaidizi? Sisi wengi wetu ni watu wa kujitolea. Kwa hiyo tunakisimamia chama kwa njia ya kujitolea. Sasa tunaposimamia chama kwa njia ya kujitolea, ni mpaka atokee mtu atusaidie, tuseme twende Rukwa, tuseme basi twende Arusha, tuseme twende Manyara, twende Mtwara. Kwa hiyo katika hatua hiyo ni changamoto kubwa. Tulitamani hii huduma tunayoitoa kwa kuisaidia serikali itakiwa iwe katika kiwango cha hali ya juu. Tumeshindwa kufikia hivyo, na ni kwa muda mrefu. Hata mimi wakati nimeingia nimeona kwamba bado hatujafikia malengo haswa katika asilimia 100 tunayoyataka. Hiyo ni changamoto, tuseme, naweza kusema ni changamoto ya fedha. Kwa sababu unahitaji ufike kule na wanaojitolea una kiwango cha kufikia. Ukiishia pahala nguvu yako ilikoishia unarudi, pengine unaishia katikati, kazi yako yote inaharibika kwa sababu umeishia katikati.
Naitwa Aisha Mpatila, mtangazaji wako wa leo, na moja kwa moja producer mkuu wa kipindi hiki ni Abdallah Matotola, bila kuwasahau cameraman wetu, wapiga picha wetu alikuwa ni Mbaraka Jumanne Sadi Juma, na tunakukaribisha mdhamini, mdau kudhamini kipindi hiki kwa ajili ya watu waone mambo mengi sana. Ukijua wewe ni mdau ama mdhamini unataka kuingia kwenye kipindi hiki, basi unakaribishwa kwa moyo mkunjufu kabisa. Shukran, kwa heri.